Karibu tena mtazamaji. Kabla hatujaenda mapumzikoni na kabla hatujajiunga na wanahabari wetu ambao wako katika maeneo ya mashambani ama katika kaunti mbalimbali, wakili, tulikuwa tukijadili maswala ya matayarisho ya shughuli hii ya mchujo, na unapoangalia japo kura zimeanza kuhesabiwa katika baadhi ya maeneo na japo kura zimepigwa katika baadhi ya maeneo, unaona kuna maeneo mengine ambako kura hazijapigwa na kuna maeneo mengine ambako bado kuna sintofahamu kuhusiana na shughuli nzima, kwa sababu unaona kuna mahala ambapo wawaniaji fulani hawakujipata kwenye sajili ya chama ama orodha ya wale ambao walikuwa wameorodheshwa. Kuna mahala pengine tumepata ripoti kwamba vijikaratasi vilipatikana. Unaona shughuli nzima japo inaendelea, japo tunaarifiwa kwamba inaendelea vyema, unaona huenda ikaleta athari baadaye, huenda ikaleta changamoto na malumbano hata zaidi baadaye.
Zubeida, kwa kusema kweli, haijalishi vile shughuli itakavyoendelezwa, kwani utapata wanaowania viti tofauti tofauti wana nafasi ya kuweza bado kujipata kwenye debe, kwani wanaweza kuja kama wawania independent, na wakiwa hivyo, haijalishi kama ulishindwa kwa haki, wewe utakuja kusema tu useme ulionewa, ama kwa vile tumeweza kuona ya kwamba kuna hata vijikaratasi vya kupigia kura vilivyopatikana eneo tofauti tofauti. Hauwezi kama eneo fulani ingeweza kupata vijikaratasi gushi ama upate vijikaratasi halali, lakini iko na mwania tofauti ama iko kwa mikono ya wanaofaa kuwa na vikaratasi hivi, inamaanisha kwamba hata eneo zingine kuna uwezekano. Kwa hivyo hata utapata kura inahesabiwa, utapata, ndio maana unasikia hata Jeff anasema ya kwamba wataweza kuweza kujumlisha, waweze kujua ni watu wangapi waliopiga kura, kila mtu alipata kura ngapi, ili uweze kuona ya kwamba kura hizo kwa ujumla inaweza kuwa hawa watu wote walipiga kura ama kuna kura ambazo haukupata.
Na swala lingine ambalo linajitokeza ni kwa sababu unaona mchujo huu umeandaliwa siku karibu na siku ambayo inastahili kuwa ndio ya mwisho ya shughuli hiyo ya mchujo. Kwa hivyo hata wale ambao labda majina yao hayakupatikana kwenye orodha au wale ambao wameghadhabika na shughuli nzima wana muda wa kushughulikia masuala haya. Vyama vya siasa vina muda wa kushughulikia malumbano kama haya ambayo yanajitokeza, ikizingatiwa muda ambao umesalia na ni vipi ambavyo wanaweza kushughulikia kwa wakati kabla ya muda kukamilika.
Nafikiri kulingana na ratiba ya hapo mwanzo ambapo kura lazima zilikuwa zimalizwe Jumatano ya wiki hii tamani wawaniaji walikuwa na muda wa kujiondoa waweze kusimama kama independent, lakini ukiangalia uamuzi wa mahakama unatupeleka mpaka tarehe 7 mwezi wa 5, na kulingana na sheria, mwanasheria kwa hapa ataweza kuchanganua zaidi. Siku ya mwisho ya kusimama kama independent candidate kupeleka makaratasi zako ni tarehe 8 mwezi wa 5. Uitangaze kwamba wewe hauko katika chama chochote na utajisimamia kibinafsi kwa mwafaka huo.
Naam.
Sasa niseme kwamba ipo hatari kwamba utajipata umefungiwa nje kama kura ya mchujo katika sehemu yako haitafanywa kwa muda unaofaa. Lakini pia niseme kwa chama, suala kama hilo sio suala ambalo wanalisikia na machungu, kwa sababu hao nia yao ni waweze kuwafungia wawaniaji wao wabaki ndani ili waweze kumuunga mkono mmoja wao kutoka chama chao ambaye ameshinda kura hiyo, ili waweze.
Lakini hilo litakuwa na athari gani katika uchaguzi iwapo mnaelekea katika uchaguzi? Kampeni ndio zinastahili kuwa mko na ule umoja. Iwapo wanaingia kwenye kampeni ilhali kuna wale ambao wanahisi kwamba walionewa, itakuwaje? Itakuwa na athari gani?
Mwanzo niseme kwamba kama taifa lazima tuanze kukubali unaposhindwa. Si kawaida katika taifa hili letu usikie kwamba mtu amekubali kwamba kura zilifanyika. Nafikiri rais wa sasa ambaye alikuwa wa kwanza kusema ni kwa kweli nilishindwa wakati huo, Bwana Mwai Kibaki akiweza kushinda kura hizo. Hatujaona masuala hayo yakifanyika kwa vile Wakenya hawana hiyo nia ya kusema kwamba nimeenda katika zoezi hili na nakubaliana na matarajio hayo. Ndio maana tunasema kwamba na tumekuwa tunasikia pindi tu zinapotangazwa, unasikia kwamba mwaniaji mmoja ameruka kwenye chama kingine ama ametangaza kwamba atasimama kama mwaniaji wa kibinafsi. Niseme kwamba suala hilo linatatiza IEBC kwa sababu ya kufanya mchujo ni tupunguze waaniaji, tuwe na waaniaji wachache tunapoelekea kwenye kura, lakini ni kama tunafanya zoezi hili na halipunguzi chochote.
Naam, na ndiposa tuje kwako wakili, kwa sababu amesema wewe ndio uliye na ujuzi zaidi wa kututafsiria haya. Uamuzi ambao umetolewa mahakamani hii leo una athari gani?
Uamuzi ambao mahakama ya Malindi imetoa hii leo ina athari mbali, mbali kwa mbali, kwani unapata ya kwamba Ule deadline ambayo IEBC ilikuwa imeweka ya kwamba wanafaa kupeleka majina hayo tarehe 27, hiyo sasa haitaweza kuwa, kwani wanaenda hadi tarehe 1 mwezi Mei. Unapata ya kwamba yale mikakati ambayo IEBC ilikuwa imeweka, na katika ile orodha utapata ya kwamba vile mchanganuzi mwenzangu amesema, kulikuwa ile nafasi ya chama kuweza kushughulikia wale watakaonung'unika ya kwamba kuna mambo yaliyofanywa kinyume cha walivyotarajia ama kinyume cha kanuni za chama. Kuna yale nafasi iliyopatiana yenye mtu anaweza enda kwa Political Parties Tribunal, na ukiangalia uamuzi wa koti imeweza kusongesha kwa siku 5, lakini haijatuambia nini itafanyika kwa ratiba ambayo IEBC ilikuwa imeweka, kwani ukiangalia ratiba ya IEBC imeweka hadi siku ya uchaguzi. Kwa hivyo kama wamesongesha na siku 5, inamaanisha kwamba imechukua nafasi ya shughuli fulani ambayo IEBC ilikuwa imeshaweka. Kwa hivyo itabidi IEBC iweze kukaa, iweze kutupatia kwa hivyo ratiba mpya kama wana nia ya kutii ile amri ya koti, watatupatia ratiba mpya, kwani jambo muhimu kwa watu ambao wanawania viti hivi ni kupatiwa nafasi ya kuweza kuleta manunguniko fulani kama wako nayo. Bila hiyo itamaanisha kwamba wote watakimbia wakuwe independent, na inamaanisha kwamba hata hii shughuli ya mchujo haitakuwa na maana, kwani watu watajipata kwa debe, na utapata kwamba hata kwa chama, kwani nia ya kuwa na shughuli ya mchujo ni ya kwamba mwenzangu akinishinda mimi nitaweza kumpa support yangu tukiwa chama moja. Lakini kama hakuna hiyo nafasi ya kama ninaona kuna jambo fulani iliyofanywa kinyume cha sheria na kulingana na uamuzi wa koti hata IEBC imefinyilia hiyo nafasi, na maanisha sina budi ila kwenda kama independent.
Lakini swala ambalo linajitokeza na lile ambalo shirika hili la Angaza liliwasilisha mbele ya mahakama ni kwamba IEBC inakiuka sheria. Kwa hivyo ni sawa kwa IEBC kukiuka sheria ili kuweza kutimiza yote ambayo yanahitajika kwa muda uliosalia, zikiwa zimebaki siku 105 kabla ya uchaguzi. Ni sawa kwa IEBC kukiuka sheria ili kutimiza yale ambayo yanahitajika kabla ya uchaguzi?
Niseme hivi, mwanzo niseme kwamba agizo linapotolewa na mahakama sharti tufuate, kwa sababu sisi ni watu wafuata sheria. Lakini mahakama zetu lazima, nafikiri sijui ni nani ataweza kuwaeleza kwamba kuna ile kwa kimombo tunasema public interest. Wakati wanapokata uamuzi fulani, inatakana wajiulize uamuzi huu una athari zipi katika asasi ambazo zimepatiwa majukumu ya kikatiba kutekeleza majukumu hayo. Kwa mfano niseme tunapoendelea kuivuruga IEBC na tumejua kwamba katika jamhuri ya Kenya masuala ya kura ni masuala ya uhai na kifo. Watu tayari wanajitolea kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Watu wanajitolea kupigana, watu wanajitolea kufanya nini. Kwa hivyo inatakana tuwe makini sana, tusiivuruge IEBC kwa kupitia mahakamani. Mahakama ina nafasi yake, lakini nafikiri kidogo ile wanasema independence, nafikiri wanaisukuma sana, wanaingia kwenye sehemu ambayo nafikiri ni teule ya majukumu mengine. Niseme hivi,
Najua si kesi ya kwanza ambayo imewasilishwa mahakamani dhidi ya IEBC, lakini hata awali wakati wa usajili wa wapiga kura ilionekana kwamba kweli IEBC ilikuwa imekiuka sheria.
nashukuru.
Kwa hivyo nani hapa ambaye anakiuka sheria, nani ambaye anaingilia mwingine, na nani ambaye anatekeleza wajibu wake jinsi ambavyo inastahili?
Na suala hilo ni suala nyeti kabisa, na nafikiri ni suala ambalo wachanganuzi wa sheria lazima watupe mwelekeo hivi kwamba
Na ndiye huyu hapa.
sheria hazitungiwi sisi, tunatunga sheria zitusaidie sisi. Kwa vile kuna suala ambalo wengi wamesema kwamba IEBC ilifupisha muda huo, lakini natakana tuangalie kwamba sababu za IEBC kufupisha muda huo ni upi. Nitoe tu kwa mfano, tukikosa kuwapa muda unaofaa, tufike Agosti tarehe 8, itokee kwamba kuna jina la mwaniaji mmoja haliko kwenye karatasi ya kupigia kura, itakuwa shida. Na pia ikumbuke kwamba commission hii ya IEBC ambayo tuko nayo tumewachagua juzi, hawana ile unaweza sema tajriba ama experience. Kwa hivyo wanapoomba muda, nafikiri inatubidi tuwasikize sana, tusikue haraka haraka kusema kwamba sheria inasema hivi, sheria inasema hivi. Tuwasikize kwa makini, kwa sababu swala hili si swala rahisi.
Kwa sababu hata watu umetaja kwamba huenda IEBC inaingiliwa sana na huenda likawa na ni tatizo wakati wa uchaguzi mkuu, lakini wakili, mahakama inatumiwa visivyo, kwa sababu kwa kuangalia picha ya tangu mchujo huu ulipoanza juma lililopita, unaona kwamba vyama vya siasa vimetuhumiwa kwa kutojiandaa ifaavyo, kwa sababu ni kosa la nani kwamba watu hawako kwenye sajili ya wapiga kura? Ni kosa la nani kwamba karatasi za kupiga kura hazitoshi?
Ni kosa la nani kwamba unaingia katika vituo vya kupiga kura na shughuli yenyewe imechelewa kwa sababu vijikaratasi havijafika? Kwa hivyo iweje kwamba yale makosa ambayo yanakuwa yamejitokeza kwenye vyama vya siasa yanaelekezwa sasa mahakamani katika hali ambayo anasema kwamba huenda ikaathiri mpangilio wa uchaguzi?
Zubeida, IEBC iliweza kutoa ratiba yake kitambo sana na iliweza kuambia vyama hivi vyote na waliweza kuwa na muda wa kujitayarisha. Kwa hivyo wakati ambapo unapata ya kwamba hawajajitayarisha vilivyo, hauwezi kuja kusema ni IEBC imesababisha hayo. Utapata ya kwamba hata ile register wanatumia hiyo sajili yao, unapata ya kwamba IEBC imesema ya kwamba wanafaa kutumia sajili ya chama. IEBC haina jukumu ya kutengeneza sajili hiyo, kila chama inatumia yake, na unapata ya kwamba vyama hivi vimeamua vitatumia sajili ya IEBC kuonyesha kwamba hawakuwa tayari wao wenyewe. Kwa hivyo hawezi laumu IEBC.
Kwa hivyo hata wakiongezewa muda wataweza kubadilisha lolote kweli?
Hata wakiongezewa muda hakuna jambo lolote in fact kwangu mimi naona ya kwamba ni kuongeza muda ya ugomvi, mzozano na kupatia vyama hivi muda mwingi ya kuweza kujitayarisha, lakini hakuna jambo litakalofanyika tofauti na vile imefanyika.
Nikisalia kwako kabla ya kuja kwako Makokha, kwa hivyo IEBC inaweza kujikwamua vipi kutoka kwa hali hii? Wako na mbinu mbadala za kujikwamua kwa sababu uamuzi wa mahakama umetolewa na nyote wawili umesema lazima uamuzi wa mahakama uheshimiwe. Kuna vile ambavyo hilo linaweza kupingwa mfano?
Kuna vile ndio uamuzi yote ya mahakama inaweza kupingwa, unaweza kufanya yenye tunaita review ama unaweza enda ku appeal, lakini unaangalia muda, wameongezewa siku 5. Ukienda kotini unajaribu kubatiliza hayo, uamuzi utoke baada ya siku 10, haitakuwa imekusaidia, utakuwa umepoteza siku zingine 10. Kwa hivyo kwangu mie naona wanafaa tu kutii vile imefanyika, na waweze kuangalia siku zilizobaki ni nini wanaweza fanya, lakini utapata kwamba watafupisha tena siku zingine, alafu utapata mtu ataenda tena kotini na kuweza kusema hapana, hata hapa haki yangu inakiukwa. Na Zubeida, si hati IEBC imekiuka sheria. Hata wakati wa kusajili watu ni vile koti iliangalia haki ya watu ya kusajiliwa na IEBC kupatiana masiku. Kwa hivyo hakuna sheria hata wakati huu, hakuna sheria ambayo utapata koti inasema IEBC imekiuka, lakini utapata mtu amesema ya kwamba kwa sababu zingine ukiandaa uchaguzi kwa masiku fulani utapata kwamba haki za watu wengine zitakiukwa, kwani hawako kwa hiyo sajili na vitu kama hivyo.
Tukimaliza kwako Makokha, kwa sekunde chache sana.
Sekunde chache. Mwanzo chama cha Jubilee kilikuwa kimetumia teknolojia kupata sajili. Nafikiri tumeshangaa sana sisi kama wadadisi kwamba hawakuweza kujivuruta na mwendo huo, kwa sababu wangeleta mabadiliko makubwa sana katika usimamizi wa masuala ya vyama hapa nchini kwetu Kenya. Suala la mipangilio, sijui mbona Wakenya hatupati mifano, na mifano hii inapatikana kwa waziwazi. Kwa mfano, taasisi hii inayosimamia mitihani ya kitaifa huwa inaweza kupeleka makaratasi katika shule zote katika taifa hili letu, na mitihani hiyo huweza kuanza saa 2 asubuhi. Iweje hivi vyama si vingeenda kule viombe mawaidha, waelezewe kwamba iwapo unataka kupeleka makaratasi katika vituo vyote unahitaji muda fulani wa kujipanga, na pia asasi za serikali ziweze kusaidia vyama. Kwa mfano, makaratasi haya yangetolewa yapelekwe kwenye makao makuu ya kaunti, kuna maafisa wa serikali pale wasaidie kuhifadhi, alafu baadaye iwe kazi rahisi kuzitoa pale kupeleka kwenye mahali ambapo zinapigiwa kura.
Justin Ongeri kutoka Kajiado anasema la hasha, mi sioni haja ya kuongezewa muda cause it's a waste of time. Huu wimbo wa mchujo utuondokee kwenye mawazo yetu kabisa. Mwingine anasema hata muda ikiongezwa hakuna mgombeaji atakubali kushindwa na kuunga mkono yule ambaye ni mshindi. Vitisho na kugura tu. Huyu ni David akiwa Nairobi. Hao wakubwa wa chama, kuna watu wao huwa wanataka wakiona wanashindwa ndio kunatokea vurugu. Siungi mkono mahakama kuongeza siku nyingi zaidi kwa zile zilizotengwa kwa zoezi la mchujo. Wanasiasa wametuzoea kwa kututumia vibaya, kutuzungusha huku na huko, wanatutumia kwa manufaa yao ya binafsi. Huyu ni Peter Muhenge kutoka Kangemi, ambapo kufikia sasa asilimia ngapi ya wale ambao mmepiga kura?
Asilimia 32 ndio mnaunga mkono kuongezewa kwa muda huo wa shughuli ya mchujo, asilimia 58 mnasema la, na asilimia 10 mnasema kwamba hamjali. Ni mada ambayo Ali Manzu ataendelea nayo kwenye taarifa za KTN leo ambazo zinaanza hivi sasa, akiwa bado anaungana na wanahabari wetu ambao wako katika kaunti mbalimbali ambako shughuli ya mchujo imeandaliwa kutueleza mengi zaidi kuhusu matokeo ya kura. Shukrani sana wageni wetu, ndio tumeanza kwa sababu kesho kinyang'anyiro kipo zaidi, hata Nairobi kutakuwa na mchujo, na siku ya Jumatano pia tutakuwa na mchujo zaidi.
Kipo.
Tunasubiri kuona iwapo hawa viongozi wa vyama vya siasa pia wataongeza muda zaidi ikizingatiwa uamuzi wa mahakama. Shukrani sana kwa muda wenu.
Nashukuru.
Asante Zubeida.
Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tukielekezwa na Joan, wapiga picha, wanasauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu, kila mmoja ambaye ameshiriki, nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome, uwe na jioni njema. Kwa heri.